Tunamshukuru Mungu sana sana kwa fursa kama hii ambapo tunaona Mungu ameiona nchi yetu. Mungu anaipenda nchi yetu, ameonyesha kuipenda mara zote. Ujio wa Apostle John Kimani Williams ni ujio ambao Mungu anaonyesha kulipenda taifa letu, maana taifa letu tuna ushuhuda wa nguvu ya kuomba. Tulipokumbwa na COVID-19, tulipoomba Mungu alisikia, alitenda, tukaona ushindi. Hali tulionayo Mungu anaijua zaidi kuliko unaweza kujieleza. Tunashukuru sana Watanzania wote kwa nyakati mbalimbali wakaa kwenye maombi, lakini Mungu ameona tupate nguvu mpya, nguvu kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye pia amewekeza sana katika maombi, akiamini sana katika nguvu za utendaji wa Mungu, na Mungu analo neno kwa ajili ya taifa letu. Mungu analituma neno, nalo neno huwaponya watu katika maangamizo. Who knows? Lakini sote tushahidi, tuna chaguzi ambao hakuna ajuae ni nani wazaje katika uongozi, serikali za mitaa mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu mwaka kesho. Chaguzi zote hizi ni muhimu sana kwetu wa Tanzania kupata viongozi ambao Mungu amewakusudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ujio wake Apostle aliyekubali na kutii agizo la Mungu kuja hapa Tanzania ili aungane na wa Tanzania katika kupata viongozi wale watakaoleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika kipindi ambacho tumekumbwa na maafa mbalimbali ikiwemo utekaji nyara ambao hakuna aliye na uhakika kwamba yuko salama. Kwa hiyo ujio wa Apostle John William Kimani tunaamini kabisa kwamba ni Mungu ametukusudia kwa neno atakalompa kuiponya nchi yetu. Na tunachomshukuru Mungu sana, hata viongozi wetu awamu zote wamekuwa wakihimiza viongozi wa dini tuweze kuiombea nchi yetu. Kwa hiyo ujio wa Apostle haupingani na utashi wa viongozi wetu kitaifa. Time and again wametutaka viongozi wa dini tuwe mstari wa mbele kuombea nchi yetu. Hata bunge letu kabla vikao vya bunge wanaanza na dua kuonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo tunathamini nafasi ya Mungu katika kuingilia kati kutusaidia yale ambayo hatuwezi. Na kwa mifano tu tunakumbuka kwa nguvu ya maombi Mungu aliotuponya COVID-19, lakini mara kadhaa maafa yalivyotangaza katika nchi ya Tanzania, kwa nguvu ya maombi tumeona hayatokei kwa sababu Mungu ameheshimu maombi. Tulipotangaziwa kimbunga Jobo kilionyeshwa na vyombo vya habari, lakini tulisema kwa maombi hakitagusa Tanzania, hakigusa Tanzania. Kimbunga Kenneth wakasema kinakuja, wakasema kimekumbana na pepo kinzani kwa sababu ya nguvu ya maombi. Hata kimbunga Hidaya wakasema kimeishiwa nguvu. Najua yote hayo ni udhirisho wa nguvu ya maombi. Kwa hiyo ujio wa mtumishi wa Mungu ambaye amewekeza sana, ni wachache labda duniani waliowekeza katika maombi kama yeye, kuwa na mlima wa maombi wenye ukubwa wa ekari 92. Amejenga magorofa, amejenga jengo la kuchukua zaidi ya watu 3,000 kwa maombi. Mungu ameona vile ambavyo anaamini nguvu ya utendaji wa Mungu, na Mungu anapomleta, ni waombe wa Tanzania tushirikiane, madhehebu yote tujitokeze, wanakuja kwa ajili ya taifa letu. Ni wajibu wetu wa Tanzania kumwomba Mungu kwa ajili ya amani, utulivu na mshikamano, lakini pia kwa kanisa unahitaji uamsho wa Pentecost. Ulipoanza mwaka tuliofunga siku 28 kwa ajili ya kuombea uamsho, na anakuja kwa uamsho kama anakuja kujibu maombi yetu, maana tunahitaji kweli kanisa liweze kuwa katika uamsho tayari kwa unyakuo. Mungu akubariki. Unasikia taarifa hizi tarehe 21 mwezi wa 10 mpaka tarehe 27, mtumishi wa Mungu akihudumu katika hema ya kuchukua watu 10,000. Watanzania wote tujitokeze, ni fursa ya kuiteka neema iliyo juu yake kuwepo juu ya Tanzania ambayo utajitokeza kwa wingi. Impartation of grace ni kwa namna mbalimbali, huwezi ukajua tutaambukizwaje, lakini ujio wake tunaamini pia utaleta kuambukizwa kwa neema hiyo na kuwezeshwa kama ambavyo amekusudia kuja hapa Tanzania. Mungu akubariki sana. Naitwa Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mwenyekiti na mkurugenzi wa uinjilisti na missions katika Baraza la Makanisa ya Pentecost. Lakini ni askofu mkuu Mito Baraka Church hapa Dar es Salaam. Nimekuwa mwenyekiti wa makanisa ya Pentecost kwa miaka 9. Namshukuru Mungu sana kwa ushirikiano wako wewe unayesikia kuweza kujitokeza kwa wingi katika kongamano hili.
Asante sana. Jina langu ni Senior Pastor Peter Mbugua na nimetoka mahali pale mjini Nakuru katika taifa la Kenya. Kwa hivyo nimekuja mahali hapa Dar es Salaam kama kiongozi wa kikundi cha logistics. Logistics ni kile kikundi cha awali ambacho kinaweka mikakati kuhusiana na ule mkutano mkubwa ambao tunapania kuwa nao.
Tuelezee kuhusiana na MBCI, ni nini hasa na inahusika na nini?
Asante sana. MBCI manake ni Missions to the Body of Christ International. Missions to the Body of Christ International ni kitengo cha umishonari cha kanisa letu linaloitwa Kingdom Seekers Fellowship. Kingdom Seekers Fellowship ni kanisa ambalo lililoanzishwa na mtumishi wa Mungu Apostle John Kimani William mwaka wa 2003. Ila mwaka wa 2008 Mungu akaweza kumwelekeza asifungue matawi ya kanisa la Kingdom Seekers, lakini aanzishe kitengo cha umishonari, kitengo ambacho kitakachofikia mwili wa Kristo, kuleta mwili wa Kristo, hiyo ni kanisa, pamoja na kufanya kazi kwa umoja ili kuondoa viambaza ambavyo viko katika maeneo. Kuna mambo mengi ambayo huzuilia kazi ya Mungu kuweza kuendelea katika maeneo tofauti. Na kwa hivyo kwa pamoja, mtu mmoja ama kanisa moja haliwezi kuondoa vile viambaza. Kwa mfano, kuna nguvu za giza, kuna mambo mengi, kwa sababu mambo ya Kikristo ni mambo ya kiroho. Lakini kwa pamoja, watu wakija pamoja wanaondoa vile viambaza, na ndiyo maana MBCI iko mahali pale kwa kuwaleta watumishi wa Mungu pamoja, maaskofu wanakuja pamoja, mitume na manabii wanakuja pamoja, vile vile wachungaji wanakuja pamoja na kufanya maombi ya pamoja, kisha kila mmoja anarudi mahali pake kwenye kanisa lake na kuweza kuendeleza ile kazi ambaye Mungu ameweza kumuitia.
Safari hii mnakuja Tanzania, ni kitu gani ambacho mlikiona mkaona Tanzania tuanze kwanza na Tanzania alafu mnaelekea pia katika nchi nyingine?
Niseme ya kwamba mtumishi wa Mungu Apostle John Kimani William ni mtumishi wa Mungu ambaye anaamini sana kwa kuelekezwa na Mungu. Na kwa hivyo kulingana na neema ambaye Mungu ameweza kumpatia ya kuweza kufikia mataifa, kufikia miji, kufikia mikoa, Mungu huweza kumwelekeza ya kwamba enenda katika taifa hili ama lile lingine. Na wakati huu Mungu akaweza kumwelekeza ya kwamba aweze kuyafikia mataifa matano ya Afrika. Na yale mataifa ni pamoja na Tanzania, pamoja na Zambia, pamoja na Botswana na Zimbabwe na South Africa, Afrika Kusini. Kwa hivyo hili si jambo ambalo ni la kujiletea tu. Ni maagizo aliyoyapata kutoka kwa Mungu ya kwamba aanzie Tanzania tukielekea Zambia, alafu kisha Zimbabwe, Botswana na Afrika Kusini. Kwa hivyo ni maagizo kutoka kwa Mungu ya kwamba tuje mahali hapa na tuweze kufanya ule mkutano. Niseme ya kwamba kisa na maana ni kwamba mataifa kama watu binafsi wako na hatima, wako na destiny. Kama vile mtu ako na destiny, mtu ako na kusudi na sababu lake la kuwa uhai.
Katika dunia hili. Unaposoma katika Matendo ya Mitume 17 na 26, Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye aliyepanga tutazaliwa wapi, tutaishi wapi na tutakaa wapi. Na kwa hivyo, kwa sababu ni Mungu aliyepanga hivyo, alikuwa na kusudi. Kwa hivyo nayo mataifa yana kusudi, kila taifa lina mwito wake. Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu ameitwa kusaidia watu binafsi, vile vile miji na mataifa na makampuni na mambo kama yale, kuweza kuingia katika hatima zao. Na kwa hivyo hiyo ndiyo maana tumeweza kuja mahali hapa tukasimame na Tanzania. Na nimefahamishwa ya kwamba hatukujua hivi tulipokuja mahali hapa, ila nafahamishwa ya kwamba kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi huu wa 11. Kwa hivyo tunakuja mahali hapa, tunashirikiana na tunafanya maombi na maombezi na Watanzania kwa ajili ya hatima ya Tanzania. Hili ni jambo ambalo litaweza kuendelea. Tumekuja mahali hapa Tanzania, na tukikuja mahali hapa Tanzania tutaomba pamoja na Watanzania. Tutawaacha Watanzania wakiendeleza. Ni uambukizo tu, sijui kama ni kile Kiswahili sanifu, ni uambukizo. Tungalipenda kuwaambukiza yale maombi. Ndiyo kumekuwa na yale maombi, lakini kwa sababu Mungu yeye ndiyo hutumana na hujua mambo fulani, kwa hivyo ametutuma tu mahali hapa, na ili kwamba tukaweza kuambukiza, alafu tutoke mahali hapa. Hatufungui kanisa hata kwetu nyumbani Kenya, hatujafungua makanisa ya Kingdom Seekers, la hasha. Watu waendelee na kufunga na kuomba na waendelee na kazi ambazo Mungu ameweza kuwaitia.
Jina naitwa David Mwasota na ni askofu mkuu wa makanisa ya North Gospel Assembly na pia ni katibu mkuu mstaafu wa CPCT. Kwa hiyo hizo ndio position zangu, na kwenye tukio hili kwa neema ya Mungu nimejikuta kwamba nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa maandalizi na wa mkutano mkubwa wa kwenye hema, yani kongamano la maombi la kwenye hema la watu zaidi ya 12,000 litakalokuwa pale Kawe. Kwa hiyo kwangu ni heshima kubwa, naona maaskofu wameona naweza kusimamia jambo hili.
Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, ukamweleza kuhusiana na maandalizi mpaka sasa amefikia wapi kuhusiana na kongamano hili, na kongamano hili ukalifafanua zaidi linahusiana na nini?
Ya kongamano hili linahusiana na maombi. Labda background ni kwamba wenzetu Kenya wamefaulu kwa njia ya maombi kuweza kuorganize kubomoa viambaza vya madhehebu na kuwa pamoja. Madhehebu karibu 400 yanakuja pamoja ambayo yanaitwa MBCI. MBCI ni umoja wa makanisa tuseme kama CCT, CPCT vile kwa Kenya. Sasa wameweza kukaa pamoja na kwa neema ya Mungu mwaka huu wanakuja kwetu. Wakitoka hapo wanaenda Zambia, nchi kama tano, Botswana, Zimbabwe na South Africa. Lakini wanaanzia Kenya, wanaanzia Tanzania hapa kwetu Dar es Salaam Kawe. Kwa hiyo huo ndio ujio ambao unakuja ninavyowafahamu. Kwa neema ya Mungu nimefika Kenya, pale Nakuru. Hao watu wamepata neema kubwa sana na Mungu. Wana ushirikiano mzuri na serikali, wanajenga mahospitali kama lile la Temeke. Unaona wanalijenga kwa umoja huu na limesimama karibu linaisha. Walitupeleka kwenye mambo mengi ambayo tuliona kwa kweli huu ni umoja wa kweli. Sisi tuna umoja wetu bado labda wakija unaweza ukainuka na kwa njia ya maombi, kwa sababu kuna hekalu kubwa sana wamejenga pale magereza. Kwa hiyo sisi naona hapa kwetu tuna kanisa tu pale Muhimbili kwa ajili ya wafu na nini, lakini wenzetu wamefika mpaka magereza, wamejenga hekalu kubwa sana. Na wana mlima wa maombi ambao huko mlimani wamejenga kama 5 stars. Huko ukienda kuomba unamuona Bwana kweli. Kwa hiyo tukatamani yale mambo, kwa nini yasiwepo Tanzania? Na wenzetu wamefaulu kitu kimoja, kumuinua mtu mmoja ambaye amekubalika katikati ya jamii na ni kijana tu, na kwa bahati nzuri anakuja Tanzania, utamuona. Lakini wazee, Watu mbalimbali, wazee wa mtu wa muda mrefu wamekubali kuwa chini yake kama kiongozi wao ambaye anaitwa Mtume Kimani. Na huyu Kimani kwa kweli Mungu amempa neema kubwa sana, na ninaamini ujio wake hapa utakuwa baraka kweli kweli. Maana Kenya tunajua ni nchi ya vurugu, ni ya shida, lakini aliweza kuorganize nchi nzima maombi ili kusimwagike damu Kenya wakati wa machaguzi yale tunaojua yalipita, na kweli wakapita salama salama. Na ndio vitu tunavyoviomba na sisi tunapoendea hali ya uchaguzi namna hii. Maombi tu yatawale taifa letu. Tupambane vita vya ulimwengu wa kiroho, wote wenye nia mbaya na taifa letu waweze kudisappear kimiujiza tu. Alipanga vikupangika, taifa likasonga mbele. Kwa hiyo ndio kio yetu kubwa.
Kongamano hili la maombi linatarajia kuanza lini na wito wako kwa jamii ni ipi?
Ya kongamano hili ni la kipekee na ninaomba usilikose, maana hatujawahi kuwa na makongamano ya kwenye hema linaloingiza watu 12,000. Litaanza tarehe 21 mpaka tarehe 27 mwezi huu. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, maroli yamepakia tayari, karibu yanavuka mpaka kwa ajili ya kuja kufikia tarehe 13 kuna ngapi yako Kawe kupanga pale hema na viti na kila kitu. Kwa hiyo mimi ninakuomba tu usikose, kama unalitakia mema taifa letu na mwili wa Kristo, basi usikose, uhusike kutamka neno lolote kwa ajili ya taifa letu hili, ili Mungu aliendelee kulivusha na hiki tulicho nacho tunu ya Tanzania ambayo ni amani izidi kuwepo. Na haiwezi tu kuwepo kuwepo kuwepo, ni pale ambapo tunamsihi Mungu na kuiona ni ya thamani hata mbele za Mungu wetu na kuombea viongozi wetu wa taifa, na Mungu atatuvusha. Ya, unaposikia taifa ni taifa ni kitu kikubwa. Taifa ina walemavu, taifa ina wanaolia, taifa ina wanaocheka. Kwa hiyo maana yake taifa, watu wote wanakaribishwa pale. Japokuwa lenyewe linahusu sana na watumishi, kwa sababu hasa mlengo ni kuomba. Mlengo ni kuomba. Unaona, kwa hiyo lakini kwa uwepo ulioko tu pale wagonjwa wote watapona. Kwa hiyo halijaja purposely sana kusema ni linadili na mahitaji ya watu, lakini ni kumuomba Mungu. Lakini mtu akifika kwenye uwepo ule lazima atapona. Na tunaposema taifa, wewe unajua taifa ni nini? Taifa ni kila kitu, mbuga zetu za wanyama, bandari zetu, unaona, wakuu wetu wa mikoa, mawaziri, mahakama zetu, sekta zote zinazoonekana katika taifa hili ndio taifa lenyewe. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili Mungu ampe moyo mkubwa. Maana ni mara ya kwanza hii kupambana kwenye hali ya mpito, kulivusha taifa katika uchaguzi kama yeye ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kumwombea Mungu amtie nguvu, awe na extra power, unaona, kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu ndiye Mungu aliyemweka mahali pale na viongozi wengine. Lakini kikubwa, mwandishi wa habari, nchi yetu ina vyama vingi. Vyama vingi vipo, kila mtu anataka awe rais. Unaona, hii ni ajenda ya wazi. Lakini who is the rais kwa nchi yetu? Mungu si ndiye anayejua. Kwa hiyo tukiomba Mungu, wale ambao njama mbaya zinazotokea katika taifa zitakwisha. Hata hivi tunaosikia huku anakufa, huku anafanya nini, huku watu wanapotea. Maombi yanadhibiti nguvu za giza sirini, ambako watu wanapanga vitu kisiri. Kimwomba Mungu mwenye rehema anatuvusha. Kwa hiyo ndio lengo kubwa hasa la kongamano hili. Na kwa sababu tumeona mfano wa wenzetu wa Kenya waliomba, waliopanga sijui vitu gani, waliopanga vitu gani vikaishia na taifa likafanya nini? Hatimaye Ruto akawa president. Ndio maana tumewa invite hao watu kutoka Kenya au MBCI ambao wanaongozwa na Mtume Kimani waje watusaidie kuomba na sisi taifa letu la Tanzania liweze kuvuka.
Kila mtu katika kazi ya Mungu ana wito wake, na sisi kama Talita Kumi tuna majukumu makuu yafuatayo. La kwanza, kwamba watumishi wa Mungu wanakuwa na umoja ili mwili wa Kristo au imani zetu ziweze kuwa na kibali mbele ya Mungu. Maana Mungu anasema, mtanipendaje mimi kama humpendi jirani? Kwa hiyo la kwanza tutapenda kutokana na mkutano huu, kongamano hili, umoja upatikane katikati ya mihimili yote tulio nayo, CCT, TEC, CPCT, Wasabato, mitume na wengine wote kwa ujumla. Lakini la pili, tunapenda kuona kwamba uwezo wetu wa kuomba maombi ambayo Mungu anaweza akatoa majibu umeongezeka, ili Tanzania pia tuweze kuwa na watu tutakaojivunia kwamba Mungu amejibu kwa viwango vya hali ya juu. Anajibu hata leo, lakini tunatamani viwango vile tulivyovishuhudia kutoka kwa mtumishi tuliyemkaribisha kuja Kenya, amevifanya. Bwana amevifanya kupitia yeye. Lakini la tatu, sisi ni nchi ya amani, inajulikana ulimwenguni. Tanzania ni nchi ya amani. Hilo kongamano tunapenda sana na litatumika katika kulifanya taifa la Tanzania liendelee kuwa taifa la amani, lenye upendo, lenye kushirikiana, lenye kubebeana mizigo. Bwana awabariki sana wote, na tunawakaribisha Watanzania wote. Usipange kukosa, bali ufike ili imani yako iweze kufaidia taifa na wengine wote.